Bien pamoja na Alikiba wamepindua meza kibabe, na namna ambavyo wamepindua meza kibabe ni kuweza kumtoa mwanamuziki Diamond Platnumz mara baada ya kudumu on trending kwa siku zaidi ya 10, 11 mpaka 12. Leo inaweza kuwa ni siku ya 12 kwa Diamond Platnumz kudumu on trending zaidi ya siku 12, na Harmonize, I mean, Alikiba pamoja na Bien wamefanikiwa kumtoa Diamond Platnumz on trending, wao wakiwa na siku ya 7 kuelekea siku ya 8. Kwa hiyo ukitoa 11 ukatoa 8, maana yake hapo ni almost siku 3. Kwa hiyo Diamond alitangulia kutoa wimbo siku 3 kabla ya Bien na Alikiba kutoa. Kwa hiyo kuna tofauti ya siku 3 na baadaye akafuatia Harmonize. Sasa kabla hatujazungumza kwa Harmonize, tunataka tuangalie namna ambavyo Bien na Alikiba walivyofanya comeback. Ni comeback kubwa sana guys, lazima tuzungumze ukweli. So ukiangalia hapo utaona kabisa Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Bien wamefanya comeback kubwa sana, pamoja na Diamond kuweza kutangulia kutoa wimbo wake wa Happy, lakini Bien pamoja na Alikiba wamemzidi pia hata views. Diamond ana milioni 6.2 milioni ndani ya siku 12. Mnielewe vizuri, milioni 6. Diamond ana milioni 6.2 milioni siku 12. Bien pamoja na Alikiba na fainali yao, wao wana almost siku ya 8 leo, wana milioni 6.4 milioni. Kwa hiyo wameongeza 200,000 juu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond pamoja na kutangulia, bado Alikiba na Bien wamefanya comeback, wamepindua meza kibabe kwa kumzidi views Diamond Platnumz. Sasa story sio hiyo tu. Story ni kwamba hata Harmonize naye amefanikiwa kumuondoa nafasi ya pili Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka jana nafasi ya kwanza, kabla siku ya jana nafasi ya kwanza alikuwa ni Diamond, nafasi ya pili Diamond wimbo wake wa Happy, nafasi ya pili alikuwa ni Bien pamoja na Alikiba wimbo wao wa Finally, nafasi ya tatu alikuwa ni Harmonize. Usiku wa kuamkia leo sasa Bien na Alikiba Final wamekamata namba 1. Wakati huo Harmonize naye amemtoa Diamond kwenye namba 2 akamshusha namba 3. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi namba 1 ni Bien akiwa amemshirikisha Alikiba, wimbo unaitwa Finally. Namba 2 on trending za YouTube hapo tuelewane vizuri. Namba 2 akiwa ni Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, wimbo wake wa Wewe, ndani humo Kajala akiwa video vixen. Namba 3 ni Diamond Platnumz. So unaweza ukaona namna ambavyo mapinduzi yamefanyika kwa kasi kubwa sana. Mimi kiukweli nitoe pongezi kwa wote watatu. Nitoe pongezi kwa Diamond Platnumz kuweza kuongoza on trending kwa siku almost 11. Nitoe pongezi. Nitoe pongezi kwa Alikiba pamoja na Bien kwa kuweza na wao kushika nafasi ya pili na hatimaye ndani ya siku 8 wamefanikiwa kumuondoa Diamond on trending ya namba 1. Nitoe pongezi kwa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi na yeye kuweza kufanikiwa kumuondoa Diamond Platnumz on trending namba 2 na yeye akakaa namba 2 Harmonize, alafu Diamond akakaa namba 3. Haya ndo mapinduzi ya muziki tunayoyahitaji wa Tanzania. Tunahitaji ushindani uwe wa kasi kwa kiasi hiki. Tatizo ni moja ambalo naliona kwa Alikiba na Harmonize, huwa hawana consistency, huwa hawana mwendelezo wa hiki walichokifanya saizi. Yaani unaweza ukaona kurudia tena hiki walichokifanya ikaja baada ya miaka 2 ndo akaja kufanya hivyo. Kwa sababu nikumbushe mara ya mwisho Harmonize kumtoa Diamond on trending, nikumbushe ni lini? Kawasumbua na Sasampa, kawasumbua na Komasava, kawasumbua na ile tu, na Tulizana, kawasumbua na Zuena, kawasumbua na Yatapita, kawasumbua na ngoma kibao. Nikumbushe mara ya mwisho Bien kumsumbua Diamond Platnumz ni lini? Alikiba kumsumbua Diamond Platnumz ni lini? Kwa hiyo utagundua yeye Diamond anafanya kile kitu ambacho amezoea kukifanya. Alikiba na Harmonize wao ni mara chache sana, mara moja ndani ya miaka 2 ndo wanaweza wakamsumbua Diamond. Kwa hiyo industry haiwezi ikakua kwa staili kama hii. Ili industry ikue, tunahitaji mapinduzi ya namna hii, wakina Marioo, wakina Kusa, wakina Lody Music, wakina Jay Melody na wasanii wengine kadha wa kadha, wakina Nandy, wakina Billnass, wasanii wengine watoe ushindani. Panapopatikana ushindani wa kimuziki ndani ya nchi yetu ama ndani ya East Africa, ndipo ambapo industry yetu ya muziki inakuwa. Tukumbuke wenzetu wa South wametuacha kidogo, tukumbuke wa Nigeria wametuacha, tukumbuke wa Congo, mtu kama Fally Ipupa ametuacha mbali sana. Kwa hiyo tunahitaji tupushi mziki wetu ili uweze kusogea na kufika mbali. Kwa hiyo ushindani unahitajika ili mziki wetu uzidi kukua. Kwa kumwacha Diamond Platnumz bila kumpa changamoto, muziki wetu utabaki tu kudumaa, tutabaki tunamtegemea mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Ulikuwa na mimi hapa kupitia Kajenjere Media. Unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare video zetu, lakini pia nyuma ya kamera yuko Kidos Pro, mtu mbadi, mtu mbaya ambaye tunapata picha nzuri, tunapata sauti nzuri, kila kitu kiko katika hali nzuri na mambo yanaenda barabara. Tukutane mpaka wakati mwingine tena. So, Bien pamoja na Alikiba wamepindua meza kibabe, na namna ambavyo wamepindua meza kibabe ni kuweza kumtoa mwanamuziki Diamond Platnumz mara baada ya kudumu on trending kwa siku zaidi ya 10, 11 mpaka 12. Leo inaweza kuwa ni siku ya 12 kwa Diamond Platnumz kudumu on trending zaidi ya siku 12, na Harmonize, I mean, Alikiba pamoja na Bien wamefanikiwa kumtoa Diamond Platnumz on trending, wao wakiwa na siku ya 7 kuelekea siku ya 8. Kwa hiyo ukitoa 11 ukatoa 8, maana yake hapo ni almost siku 3. Kwa hiyo Diamond alitangulia kutoa wimbo siku 3 kabla ya Bien na Alikiba kutoa. Kwa hiyo kuna tofauti ya siku 3.